Hello, habari, naitwa Praygod Mangi kutoka Swahilituts na leo nitawaonyesha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza 3D battery kwa kutumia PowerPoint. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakidharau sana Microsoft PowerPoint au Microsoft kwa ujumla kwamba haiwezi kufanya kazi za designing, lakini ni kinyume kabisa na mawazo ya wengi. Microsoft unaweza kutumia kudesign vitu vingi sana na vingine ambavyo unaweza kufanya katika Photoshop maybe au Illustrator au After Effects. Saa nyingine unaweza ukatengeneza vitu hivyo simple kabisa kwa kutumia PowerPoint. Kwa hiyo pipeline ambayo tunaitengeneza leo ni kama hii hapa. Tutatengeneza hiki kitu hapa. Hizi ni battery ambazo zimetengenezwa kabisa katika PowerPoint from scratch bila kuweka plugins zote kutoka nje, labda kwenda kwenye Photoshop au Illustrator au kitu kingine. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba twende katika tutorial. Cha kwanza nafungua PowerPoint yangu. PowerPoint ninayotumia ni mwaka 2013, kwa ni bora kama hauna ujiunge au uinunue au uwe nayo application. Then nitaifungua blank page. Then hivi vitu sivitaki, kwa naweza nikaja hapa kwenye angle nikabonyeza delete button, na hii pia nikabonyeza nikafuta, nikawa na blank slide. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kabla sijasahau, kwa inatakiwa niwe na cubes. Kwa kutengeneza cubes ninakuja katika insert. Nikisha kwenye insert options zangu zitabadilika, nitakuja kwenye shapes, nitatengeneza oval shape au umbo la yai au duara. Kwa nitakuja hapa, nita click, nita drag, nitatengeneza kama hivyo, then nitaachia. Nikishaachia hivyo, sasa ninahitaji kuifanya ili umbo ligeuke kuwa kama hili hapa, kama unavyoona la rangi fulani hivi ya nyeusi nyeusi. Kwa nitakuja hapa, nita right click, nitakuja kwenye format shape. Nikiclick format shape, option zangu pembeni zitabadilika kidogo, itakuja option nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi nitakachofanya, nitakuja kwenye option ya fill, kuna option ya effects na kuna option ya size na properties. Sisi tutakuja kwenye option ya kwenye effects. Kwa kuna effects nyingi, kuna shadow, kuna reflection, kuna glow, kuna soft edges. Sitaelezea zote hizi zinahusiana na nini, lakini baadhi ya vitu humu au options humu nitazigusia, ikiwemo 3D rotation, 3D format. Kwa hiyo nitakuja kwenye kuizungusha sasa hii ili umbo ili liwe kama hili hapa. Nitakuja kwenye 3D rotation, nitabadilisha presets zangu, nitaifanya katika perspective, nitaiweka iwe na perspective relaxed moderately. Kwa nikiklik hapa itabadilika, huwezi kuona tofauti sana, lakini utaiona utapokuja kuweka katika 3D format hapa juu. Kwa hiyo nikimaliza, naweza nikaizungusha kidogo, au ili nionyeshe vizuri effects zinazofanyika, ni vizuri nikaigeuza kwenye 3D ili uone zinavyobadilika vizuri. Kwa hiyo nitaacha hapa kwanza, nitakuja kwenye 3D format, nita click. Nikisha click, moja kwa moja nataka niweke bevel. Bevel ni mkunjo wa juu au muonekano wa juu unaonekana katika umbo la 3D. Kwa hiyo kuna top bevel ambayo ni bevel ya juu na bottom bevel ambayo ni mkunjo wa chini ya kabisa ya umbo. Kwa hiyo tuweke mfumo wa bevel wa juu, tuweke bevel ya kawaida. No bevel ndio maana tunatafuta, lakini tuweka bevel inaonekana hivyo. Kwa hiyo imebadilika. Lakini sasa bottom bevel kwa sasa tuiache, tunataka iwe na urefu kama unavyoona hii hapa ni refu kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo tutakachokifanya tutakuja kwenye depth. Depth ina maana ni upana, ukina. Kwa hiyo nitakuja kuongeza size, unaweza kubonyeza hapa ukakuza, unaona kama unavyoona ninavyoendelea kubonyeza nimeishikilia hapo inakuwa, au naweza nikaja nikaandika kabisa 200. Nikibonyeza 200 tayari inakuwa imekuwa hivyo. Sasa imekuwa hivyo, lakini angalia betri yangu haijakaa hivyo, imekaa Wima kabisa. Kwa hiyo nitakuja kwenye nitaondoka hapa, nitakuja kwenye 3D rotation na nitakuja hapa kwenye Y rotation. Y rotation ni rotation inayofanyika katika upande wa juu na chini. Kwa nikisema ni juu na chini, na maana inaweza nikageuza kwenda ikaenda hivi au ikashuka hivi. Lakini X rotation ni kwenda hivi na hivi, kushoto kulia, lakini juu au chini ni Y rotation. Kwa mimi nitakuja hapa kwenye Y rotation, kwenye hiki kimshale kinashuka chini, nitasema down. Angalia nikiwa nabonyeza hapa tayari betri yangu inabadilika. Kwa naweza nikaiacha hapo hivyo, then niweke vizuri hapa. Sasa ukiangalia nani yangu ina mistari mistari, mimi mistari sitaki. Kwa hiyo kubadilisha nakuja kwenye fill. Kuna imeandikwa line. Kwenye fill kwanza kuna rangi, kuna solid fill kama unataka solid fill kwamba uweke rangi moja, au gradient unaweza kuweka rangi tofauti, au unaweza kuweka picha katika naniliu katika box lako, au unaweza kuweka patterns, au unaweza kuweka slide background fill na vitu kama hivyo. Lakini sisi kwa leo tunahitaji solid fill. Lakini sasa kuna vimistari, sasa vimistari hatuvitaki, tutakuja kwenye line, tusema no line. Kwa hiyo utaona sasa tukisema solid line kuna line line au gradient line kuna line line, lakini sisi tunataka no line, hatutaki line yoyote. Kwa hiyo nitafunga hapa, nitafunga hapa. Then kwenye fill hapa unaweza pia ukaweka transparency kwamba ikawa na uwezo wa kupitisha au kusafirisha mwanga kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Nitakuja kuonyesha transparency kwamba ina maana gani mbele zaidi kidogo. Kwa nitabadilisha rangi ya hii shape. Nitabadilisha, nitakuja hapa nitaweka kama gray hivi, hivyo. Then nikishafanya hivyo naweza nikaweka transparency sasa, au nikabadilisha rangi. Nikiweka transparency tayari inakuwa ina uwazi fulani. Kwa hiyo niongeze tena transparency kidogo, color nibadilishe niweke hivyo, transparency tab. Okay, tayari nimeshatengeneza cubic yangu angalau inafanana na hii. Kwa hiyo hizo effects nyingine nitakuja kuonyesha baadaye jinsi ya kuzifanya, au naweza nikaja huku moja kwa moja bila kupoteza muda nikaja kwenye 3D format, kwenye bevel ya chini, mkunjo wa chini wa betri, kwa sababu betri na mkunjo kwa chini unaweza kuweka mkunjo hivi. Unaona kama kwa hapa chini tayari imekuwa. Kwa unaweza kuongeza urefu wake kidogo, ikaa ndefu kidogo, ukaona hivyo kama unavyoona hapa inakuwa. Baada ya hapo nitabadilisha material kidogo, ipo katika standard, naweza nikaweka katika special effect ikawa hivyo. Ni wewe tu na effect zako. Kwa mimi bila kupoteza muda nataka ni copy na kupaste hii hapa ili nitengeneze haka kadubwasha kandani haka. Kwa kutengeneza nita copy na kupaste. Kwa unaweza kubonyeza right click ukacopy, afu no, right click copy, right click. Kuna sehemu ya ku paste nadhani, paste ya, au unaweza kubonyeza delete ukabonyeza hapa, ukabonyeza control D. Control D ni kucopy na kupaste pia. Kwa hiyo tayari nimetengeneza kitu sawa kinachofanana na hiki hapa. Kwa hiyo sasa natakiwa nibadilishe rangi ya hiki. Kwa kubadilisha rangi ya hiki nitakuja kwenye fill, nitaweka rangi ya kijani. Rangi ya kijani nitakuja kwenye format, material hapa naweza nikabadilisha nikaweka hivi au nikaweka hivi au nikaweka hivi, tuseme hivi au hivi. Then natakiwa nitoe bevel. Hii haihitaji kuwa na bevel, kwa hiyo nitatoa bevel yake, nitaweka iwe standard 6, yani 6. Then nitakuja nitapunguza depth yenyewe itakuwa 100 ili isilingane na ile battery original. Kwa hiyo upana urefu wake nitapunguza dakika 100. Kwa nikipunguza nitaishusha kwa chini. Nikishapunguza hapo, yo, tunakuja kuja eh? Yeah, kwa baada ya hapo inaweza hivyo, unaweza ukaona kama haina shape nzuri, unaweza uka send to back kwamba unapeleka nyuma ili ionekane na uhalisia zaidi kwamba ipo ndani. Umeona eh? Amazing fulani hivi. Kwa baada ya hapo kinachofuata inanibidi ngoja kwanza niilete mbele. Bring front, I mean send back.
Niweze kuselect zote. Hii hapa ni ipe material fulani ili iweze kung'aa vizuri. Nije kwenye lighting. Hizi lighting ni effect tu za mwanga, pia unaweza ukacheza nazo na ukapata kitu kizuri pia. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako na ubunifu wako, unaweza ukaja na kitu kizuri. Kwa hiyo unaweza ukaacha hivyo, mimi naiacha hiyo. Kwa baada ya hapo tayari nitakuwa nimetengeneza kiumbo ka ndani. Sasa kuna hiki kiumbo ka hapa juu haka unakokaona hapa, nitakutengenezaje? Natakiwa nije kwenye insert, shapes, nitatengeneza ka shape vile vile kama cha yai. Nitakuja hapa nitatengeneza kidogo hivyo. Nikimaliza nitakuja nitafanya vitu vyote nilivyofanya kama nyuma. Kwa hiyo nitakuja kwenye 3D format, nitaweka effect, nitaweka achana na kwenye format, nitakuja kwenye rotation, nitaweka presets, nitaweka hii hapa perspective relaxed moderately. Nikimaliza nitafanya rotation ishuke igeuke kidogo kama unavyoona pale. Then nitakuja hapa juu kwenye format, nitaweka bevel kwanza, top bevel naona kama hapo, lakini depth yake inabidi niongeze kidogo, isiwe sifuri, iwe kama at least 5. Kwa nikimaliza hapo, nitakuja kwenye color, color niweke kama black hivi, lakini line niziondoe, niseme no line. Nadhani nitakuwa nimemaliza. Kwa nikimaliza nitakileta tu hapa, naona imekuwa nyeusi sana. Kwa kama hutaki iwe nyeusi hivi, unaweza ukaja kwenye color hapa ukaja ukaweka kikawa cheupe hivyo. Amazing. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo jinsi ya kutengeneza hichi kibetri. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kuweka hizi asilimia na maneno yako yoyote ambayo unataka hapo. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, utakuja kwenye text, insert text box, utachora, weka labda 58%. Unaweza ukabadilisha rangi kuandika Arial black mfano, au ukaiacha hivyo hivyo. Font hapa black, font tuongeze kidogo hiyo alama kama 20. Baada ya hapo naweza kubadilisha rangi ya text, nikaja hapa nikaandika ikawa white kidogo. Then naona kama hii na rangi sijaipenda, kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye format, kwenye material, badilisha kidogo ya hivyo. Kwa hiyo sasa hii nitai send back tena, send to back ili ionekane original. Then baada hapo nita click kila kitu, nita select, nitakuja kwa nita drag, nita select kila kitu, then nita right click, nitasema group, nitazi group, zitakuwa kitu kimoja. Kwa sasa ninaweza nikahamisha hii tofauti na kwamba ningekuja ninge ungroup kila kitu kingeenda kivyake vyake, hiki kingeenda huku, kingeenda huku, lakini kitu ambacho sipendi. Kwa hiyo kwa undo nabonyeza control Z, au unaweza ukaja hapa uka undo hivyo. Kwa hiyo nafanya hiyo group, unaweza kubonyeza pia control G, kitu ni kile kile. Kwa hiyo nitaicopy na kuipaste hii, kwa nita right click, nitasema copy, right click tena nitasema paste, nitaileta hii hapa, sema hii nitaongeza depth yake kidogo, nitai ungroup kwanza. Hiyo ni control Z kwanza, na hii ni control Z, control G. Okay, kwa nita control D kucopy na kupaste. Oh god, sorry, sorry, sorry. Control, ngoja ni copy, tayari ni kitu kimoja. Ngoja ni control D copy na paste. Naweza kaja kwenye, I mean, Kuja kwenye group, ungroup, alafu nika customize au nikatengeneza tena effect kidogo, nikaikuza ikawa juu. Kwa baada ya hapo na nitaongeza depth ya hii kidogo. Kwa hiyo nitakuja kwenye 3D format, nitakuja kwenye depth nitaweka 250. Baada ya hapo tunaona kama imekuwa kidogo, tunasema yes. Then kwenye hili umbo la chini ngoja ni aka nikasogeze juu tena. Ili ni send back ili niweze kuishika hicho kia 58 kwa chini. Hii hapa nishike. Hii hapa nitaongeza depth yake kidogo, nitaweka labda 140. Hivyo 140. Yeah. Yeah. Then naweza nikabadilisha rangi yake, nitakuja kwenye fill, rangi nitaweka njano. Hii hapa naweza nikabadilisha rangi au ikawa hivyo hivyo 58. Then nitachofanya nita group tena hii hapa, nita click zote, nitabonyeza control G ku group, nitabonyeza control D ku copy na ku paste, nitasogeza hiki pembeni tena. Baada ya hapo nita right click kwenye group, nitazi ungroup ili niweze customize au kuzifanya effect moja moja. Baada ya hapo nitakuja katika shape yangu ya juu. Oh, samahani guys. Walinzi wangu nje wanakumbusha kuna watu wanapita pita hapa barabarani, usiogope. Nita right click, I mean, nitafanya effect kama nilivyofanya hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye rotation, nitakuja nitaongeza depth, nitafanya tuseme 300. Yep, nitaongeza kidogo, na huyu nitampa depth ya 180. Nitafanya hivyo, nitakuja kwenye fill, nitabadilisha rangi, nitampa red. Oh yeah, kwa hiyo naweza nikabadilisha hapa nikaweka asilimia 88. Na hapa nikabadilisha nikaweka asilimia 72. Nikaja na hiki kibosha changu hapa nikakifanya hivi. Nikimaliza na right click na bonyeza control G ku group, au naweza nikabonyeza right click group group, mambo yakawa bie. Kwa hiyo guys, ndio hivi jinsi ya kutengeneza battery. Kwa mtu anaweza kaangalia akapata kiwewe akasema oh, huyu mtu akafanyaje? Lakini PowerPoint ni software nzuri sana ambayo unaweza ukafanya animations zako na ukatengeneza design nzuri. Kwa mfano hapa unaweza kuweka text, kwa mfano ukaja kwenye insert, ukaja kwenye text box, ukachora kiboksi chako, ukaandika labda step 1, step 1, au ukabadilisha text, weka Arial black, napenda kutumia Arial black, alafu nikaweka font size ikawa kubwa kidogo, tuseme 32, naweza kusema step 1, then unaweza kucopy na kuipaste, bonyeza control D au command D kama unatumia Mac. Then njoo hapa andika step 2, itakuwa step 2, kuandika 2, njoo hapa bonyeza control D, itajipeleka yenyewe hapa, bonyeza tu control, I mean edit, hapa itakuwa step 3. Kwa hiyo hapo tayari utakuwa umetengeneza na battery zako katika PowerPoint, na unaweza uka design ya watu hivi vitu kama hivi. Na pia kama unataka kuweka animation, unaweza uka tu ungroup hivi kwenye group, ungroup, then naweza nikaja hapa katika e fill, nisogeze back, hii hapa naweza kwa mfano nataka hii ikue, kwa hiyo naweza nikafanya nikaja kwenye animation, kuna kitu inaitwa wipe. Wipe inafanya nani yako ionekane kama ina animation. Kwa hiyo naweza nika animate hivyo, ikawa hivyo, imefanya tena juu hivyo. Sasa kwa mfano nataka niweke na text hii hapa ionekane baada ya animation. Nitakuja kwenye sehemu inaandikwa animation pane ambayo inaonyesha animation zangu zote. Kwa hiyo nataka hii text iwe na animation yake, then nitaipa appear, lakini appear itatokea baada Ya animation ya kwanza ya oval. Kwa nitakuja hapa kwenye hiki ka icon haka, lakini hakikisha umebonyeza kwa animation pane. Kama huoni, njoo bonyeza kwenye animation pane, weka start after previous, yani ianze baada ya hii hapa. Kwa hiyo itaanza hapa. Kwa hiyo niki preview, ona sasa chip chip hiyo. Kama huoni hizi text unaweza ukaziongeza tena ukaweka labda au hizo, niweke black hii text ionekane. Okay, na hii niipe black, na hii niipe black. Alafu nikuze text kidogo. Chip na hii 30T. Okay, baada ya hapo naweza nikaja tena kwenye hii nika right click nika group nika ungroup. Baada ya hapo nataka niweke na hii animation, kwa hiyo nitakuja nitabonyeza hapa kwa mimi pembeni kwanza, alafu nitabonyeza hapa kachupa, then na yenyewe nitaipa wipe. Kama wipe yako inaenda kwa mfumo wa chini, jua labda hapa direction yako imebadilika, kwamba ndio maana inaenda kwa chini. Kwa hiyo unakuja kwenye effect hapa unaweka from bottom, kwa hiyo itapanda juu hivyo. Kwa hiyo nitakuja na hapa tena nitaipa fade au appear, yenyewe itatokea baada ya hii, lakini hizi inabidi ubonyeze start after previous, kwamba hii ianze baada ya hii na hii pia ianze baada ya hii ya juu, kwa start after previous. Kwa preview chip chip chip, umeona? Na hapa pia nitafanya hivyo hivyo, nita group, nitakuja hapa nitaipa animation, nitaipa wipe. Then baada ya hapo nitaweka hii hapo. Hii hapo unaweza pia ukaipa animation nyingine au kaandika wipe, lakini wipe yake ipe ya kwenda kutoka kwenye left ikaje hivyo. Kwa hiyo ukipreview sasa, unaweza kusema mwaka jana step ya kwanza asilimia 68, step ya pili asilimia 72, step ya tatu asilimia 88. Kama haupendi muda, labda sehemu yako ni kwa zinakuwa haraka sana, unaweza ukaja hapa kwenye timing uka right click ukaja hapa hivi kwenye timing ukaipa badala ya 0 second, I mean 0.5 second, weka 1 second hivyo, na hapa ndio weka 1 second. Hii haina muda, njoo ipe 1 second na yenyewe, na hii hapa ipe 1 second. Yeah, kwa naweza nika preview chip 58 chip 72 chip 88 ko ndio hivyo guys, na tumai sasa mmeweza kutengeneza betri zenu katika PowerPoint. Mimi sina la ziada guys. Naomba tukutane katika tutorial inayofuata, lakini pia usisahau ku like na pia kusubscribe katika channel yetu, like video hii, pia acha comments au maswali au maoni kupitia comment hapo chini. Tutafanya vyovyote inavyowezekana ili kufanya kwamba tunatengeneza tutorial ambazo ni nzuri, lakini pia usisahau kutupa maoni yako, au kama kuna kitu natamani sisi tukutengenezee, basi acha comment hapo chini, sisi tutakujibu haraka iwezekanavyo. Vinginevyo sina lingine la kufanya guys, tukutane katika tutorial nyingine siku nyingine. Mimi ni PGM kutoka Swahilituts.